Assalamu alaikum, Alughatul Arabia, lugha ya Kiarabu. Leo tupo somo la tano, kitabu chetu kinaitwa Almumtaz. Hii ni juzuu ya pili, juzuu ya kwanza tayari nimeshaifundisha yote. Masomo yote yanapatikana YouTube. Unaweza ukaingia kwenye akaunti yangu ya YouTube, natumia jina Official Juma. Utakuta darsa ya kwanza, somo la kwanza mpaka somo la mwisho, juzuu ya kwanza. Na pia juzuu ya pili utakuta somo la kwanza mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo hiki kitabu chetu kinaitwa Almumtaz fil Hiwarat al-Yawmiya li ghairi natiqina bil Arabia. Kwa jina fupi utakiita Almumtaz. Kwa hiyo hii ni juzuu ya pili, tunaendelea, tupo somo la tano leo. Mada yetu au mada ya somo hili la tano inasema hayya nalab. Hayya nalab. Ili neno hayya linatumika katika kumuhimiza mtu. Unapotaka kumuhimiza mtu afanye haraka katika jambo fulani, basi unasema hayya. Hayya nalab kwa Kiswahili tunaweza tukasema hebu tucheze. Hayya, hebu, nalab, tucheze. Hayya nalab, hebu tucheze. Pia ukihitaji kujifunza zaidi lugha ya Kiarabu, nina magrupu Telegram. Huwa narudia mara kwa mara katika kila video kwa wale wageni basi waweze kupata ili tangazo. Nafundisha Telegram, unaweza ukacomment chini nikakutumia namba yangu ya WhatsApp, basi nikakupa utaratibu WhatsApp namna ya kujiunga kwenye hayo magrupu. Nafundisha Kiarabu, nafundisha somo la nahau. Lugha ya Kiarabu bila nahau inakuwa ni kazi bure. Na somo la nahau ni muhimu sana kwenye lugha ya Kiarabu. Nahau ina faida nyingi. Ukija kujiunga basi nitakuelezea, au ukinitafuta WhatsApp nitakuelezea vizuri faida yake kama hauijui, lakini wengi wanaijua faida ya nahau. Kwa hiyo kama unahitaji we comment chini, mimi nitakutumia namba yangu, utanitafuta WhatsApp. Naam, tunaanza somo letu. Hapo juu kabisa imeandikwa alhiwaru. Alhiwaru maana yake mazungumzo. Alhiwaru mazungumzo, yani kati ya mtu huyu na mtu huyu. Sawa, mazungumzo. Hapo kuna picha hapo. Kwanza kuna bendera ya Indonesia na bendera ya Malaysia. Hizo ni nchi, alafu kuna picha au ni wachezaji. Wanaonekana sio wachezaji wa football, sio wachezaji wa mpira. Hawa ni wachezaji wa mpira, sio mpira wa miguu, ni wachezaji wa mpira lakini mpira wa kikapu, basketball. Sasa tunaanza baada ya picha kwa chini hapo kuna mazungumzo kati ya Isa na Musa. Ndio tunaanza hayo mazungumzo, hiyo ndiyo alhiwaru. Isa anasema aturidu antalaba, je, unapenda kucheza kuratal qadami, mpira wa miguu? Kuratal qadami ni mpira wa miguu, football. Isa anamuuliza Musa. Isa anasema aturidu, je unapenda. Hiyo a ina maana ya je. Je unapenda antalaba, kucheza kuratal qadami, mpira wa miguu, maana pamoja nasi. Yani je unapenda kucheza mpira wa miguu pamoja na sisi? Hadhal masaa, jioni hii. Hadhal masaa, jioni hii. Aturidu antalaba kuratal qadami, je unapenda kucheza mpira wa miguu maana pamoja na sisi. Hadhal masaa, jioni hii. Isa anamuuliza Musa. Sasa Musa anajibu innahu fursatun tayyiba, hakika hiyo ni fursa nzuri au ni nafasi nzuri. Good chance, good chance, fursatun tayyiba. Sawa, ndio good chance, nafasi nzuri. Innahu fursatun tayyiba, hakika hiyo ni nafasi nzuri. Sawa, walakini, na lakini mimi, walakini, lakini mimi, taaban, nimechoka. Taaban, nipo hoi, amechoka. Anasema hiyo fursa ya kucheza na nyinyi mpira wa miguu ni fursa nzuri. Unaona, innahu fursatun tayyiba, hiyo ni nafasi nzuri. Walakini, lakini mimi, taaban, nimechoka. Taaban, yupo hoi. Isa anasema Anauliza tena, maladhi ataabaka, maladhi ni kitu gani, ataabaka kimekuchosha. Maladhi ni kitu gani, ataabaka, ataabaka kimekuchosha. Yani Isa anauliza kwamba ni kitu gani kimekufanya wewe uchoke, uwe taabani. Musa anajibu qumtu bisibaha hadha sabaha, qumtu bisibaha, niliogelea hadha sabaha, asubuhi hii. Kumbe alikuwa ameogelea, alienda kwenye maji kwa kama ni bahari au ni mto, anajua yeye alienda kuogelea, sawa eh? Qumtu bisibaha maana yake niliogelea hadha sabaha, asubuhi hii. Na unajua tena mtu ukiogelea, umeogelea sana, nguvu inapungua pale, nguvu ukiwa umeogelea sana nguvu inakuwa inapungua, unakuwa na uchovu nini, sawa. Ndio maana akasema niko taabani. Isa anasema mara ayuka, unaonaje? Mara ayuka, unaonaje? Fi mushahadatil mubarati masaa al ahadi, tukiangalia mechi. Almubarati ni mechi au mchezo, sawa eh? Unaonaje tukiangalia mechi jioni ya Jumapili? Masaa al-ahadi, jioni ya Jumapili. Mara ayuka, unaonaje? Fi mushahadatil mubarati, tukienda kuangalia mechi, tukienda kuangalia mchezo masaa al-ahadi, jioni ya Jumapili. Unaonaje tukienda kuangalia mchezo au mechi? Sawa eh? Isa anamuuliza Musa. Na Musa anajibu, ameulizwa unaonaje tukienda kushuhudia mechi, tukienda kuangalia mechi masaa al-ahadi, jioni ya Jumapili. Musa anajibu ayu mubaratin, ayu mubaratin, mechi gani? Unaona mechi gani tukaangalie? Anauliza ayu mubaratin. Mubaratin maana yake mechi, sawa, mechi au mchezo. Ndio anauliza hapa mchezo gani au mechi gani? Ayu mubaratin, mechi gani? Isa anajibu mubaratu kurati sala, mchezo wa mpira wa kikapu. Kwa hiyo basketball kwa Kiarabu inaitwa kuratu sala, kuratu sala, yani mpira wa kikapu. Asala ni kikapu, kuratu mpira. Kwa hiyo football inaitwa kuratul qadami. Alqadami maana yake miguu, sawa au mguu. Kuratul qadami football, kuratu sala basketball. Kwa hiyo Isa anasema mubaratu kurati sala, mechi ya mpira wa kikapu, baina fariqi Indonesia, kati ya timu ya Indonesia, baina fariqi Indonesia, kati ya timu ya Indonesia. Fariqi manake timu, wa Malaysia na Malaysia, sawa eh? Kati ya Indonesia, timu ya Indonesia na Malaysia. Musa, Isa anajibu, narudia, mubaratu kurati salla, mubaratu kurati salla, mechi ya mpira wa kikapu baina fariqi Indonesia wa Malaysia, kati ya timu ya Indonesia na Malaysia. Musa anasema raiun, nzuri, raiun, jambo hilo ni zuri au ni nzuri. Saatasilu bi Yahya, nitampigia simu au nitawasiliana na Yahya. Saatasilu bi Yahya, nitampigia simu Yahya. Kai yashtarika maana, kai yashtarika maana, ili awe pamoja nasi, ili ashirikiane na sisi. Kai maana yake ili, kai yashtarika maana, ili ashirikiane na sisi. Hapo kuna kwenye mabano kuna maneno yanasema yatasilu Musa bi Yahya, Musa anampigia simu Yahya. Musa baada ya kuongea hivyo tu sasa akawa anampigia simu huyo Yahya. Musa anasema ya Yahya, ewe Yahya, Hal indaka faraghun, je una nafasi? Faraghun nafasi au muda. Hal indaka faraghun, je una nafasi? Masaa al-ahadi, jioni ya Jumapili. Je una nafasi jioni ya Jumapili? Au je una muda jioni ya Jumapili? Ya Yahya, ewe Yahya, hal indaka faraghun, je una muda? Masaa al-ahadi, jioni ya Jumapili. Yahya anajibu afwan, samahani, saushahidu sibaka al-khaili. Saushahidu, hiyo Jumapili, hiyo jioni ya Jumapili, mimi saushahidu nitakuwa naangalia sibaka al-khaili, mashindano ya farasi. Sibaka mashindano, competition, al-khaili farasi. Kwa hiyo nikamwomba msamaha, sitokuwa na muda, mimi nimeshapanga Jumapili nikaangalie mashindano ya farasi, farasi wakiwa wanakimbia. Afwan, samahani, saushahidu sibaka alkhaili, nitaangalia mashindano ya farasi. Kwa hiyo muda sitokuwa nao. Musa anasema mafihi mushkila, hakuna tatizo. Mafihi mushkila, hakuna tatizo. Mushkila, tatizo. Kwa hiyo hakuna shida wala usijali. No problem. No problem, mafihi mushkila, hakuna tatizo. Narju minka, tunataraji kwako, antashtarika maana, kushirikiana pamoja nasi, fi waktin akhar, wakati mwingine, muda mwingine. Narju minka, tunataraji kwako, antashtarika maana, ushirikiane pamoja nasi, fi waktin akhar, muda mwingine au wakati mwingine. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama unaenda kwenye mashindano ya farasi, wala hakuna shida, mafihi mushkila, wala hakuna tatizo, hakuna shida. Narju minka, tunataraji kwako, antashtarika maana, ushirikiane nasi, fi waktin akhar, wakati mwingine. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.